Muongelee kidogo nini Mpanzu Vometric.
Volcano.
Volcano Vometric. Mpanzu au tunapoongelea volumetric ni tunasema fraction force on the magma and rocks, chini ya ardhi. Ndio kinaibuka kitu kinaitwa volcano. Kama umeishia la nne, kama shabiki wa Yanga kitu huwezi kuelewa, unatakiwa usome. Ndio maana tunaambia mashabiki wasome. Mashabiki wa Yanga wameishia la kwanza, la pili, la nne. Mashabiki wasiosoma ndio mashabiki pekee wakifungwa baada ya walaumu kwenye pitch wanalaumu wachambuzi. Sasa mchambuzi anahusika nini na kufungwa kwa Yanga huku sare? Ndio ujue kwamba Yanga wana kiasi gani mashabiki wao hawana elimu, hawajasoma. Yaani unapoteza mechi unaenda kumlaumu Ambangile. Wewe una akili kweli? Yaani unamlaumu mtu redioni. Bora Simba anapoteza mechi anamlaumu refari yupo uwanjani kwenye pitch. Simba inafungwa analaumu udhamini. Inaonekana kabisa kuna hujuma zinaendelea. Leo hii Yanga anapoteza mechi analaumiwa eti Ambangile mchambuzi. Yanga ikipoteza analaumiwa sijui clown sijui redio ile imefanya nini. Huyo mshabiki, mashabiki wa Yanga wanatakiwa wawe na elimu. Mashabiki wakubwa wa Yanga hawakusoma. Na ndio maana nakwambia sisi tuna kafu, mimi nina kafu pro lesson license, ndio maana kuchambulia kwamba Mpanzu, narudi kwa Mpanzu.
Turudi kwa Mpanzu.
Mpanzu ni mchezaji hatari, ndio winga pekee aliyofanya balaa kubwa katika ardhi ya mpira toka izaliwe. Messi mwenyewe hajawahi kufanya kitu alichofanya Mpanzu.
Ya wewe.
Mpanzu anatakiwa aheshimiwe. Unapomwongelea Mpanzu, wimbo wa taifa uimbwe. Unapomwongelea Mpanzu, lipigwe parapanda wimbo wa taifa. Ni mchezaji mwenye thamani kubwa, ni mchezaji pekee aliyochezea mpira mpaka mpira ukaisha upepo pale Benjamin Mkapa. Kwa kuona shida yenu nyinyi waandishi hamwangalii mpira, nyinyi ndio shida yenu kinachowaponza. Mechi Yanga, Simba na Azam, unaikumbuka Benjamin Mkapa? Kule kwenye kibendera line 2 kule mpira ukuisha upepo.
Ulisha upepo.
Ulikuwa kwenye mguu wa nani? Sio Mpanzu. Unanibishia.
Nakubali.
Winga aliyonyumbulika na mpira mpaka mpira umeisha upepo. Mpaka Messi mwenyewe anashangaa. Ronaldo kashika kichwa Ronaldo. Uje ubishe wewe huku Jobu. Yanga kwa ushauri na hapa Yanga, siwatishi na washauri tu. Ili wamzuie Mpanzu akakodi nyavu feri za kuvua ze samaki. So wamtegemee Jobu au Israel Patrick Mwenda. Watakuja kuumbuka tarehe 8.
Nitakuta kitu.
Watakuja kuumbuka. Hii Simba kila mtu ana hasira. Hii Simba kila mtu ana hasira. Kuanzia shabiki, kuanzia wachungaji wa Simba, kuanzia mashehe wa Simba, mpaka wachawi wa Simba wamekasirika.
Wamenuna.
Watu wamenuna wote.
Hawataki kucheka.
Hatucheki na mtu, na kuna operation tumeanzisha inaitwa Tokomeza GSM Family. The operation tumeanza na Coast ambao dada zao GSM, tunakuja kumalizana na mashangazi yao tarehe 8 pale kwa Mkapa.
Mandala aliongea Ateba likamkuta jambo.
Sikiliza.
Wewe leo unataka kuwaponza wenzio.
Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza mdogo wangu.
Nakusikiliza kaka.
Ili ujue kwa nini Yanga tunaita mashangazi. Kuna kitu unatakiwa ukijue.
Niambie.
Yanga kitu pekee kilichompa heshima ni ubingwa wa shirikisho. Alicheza fainali ubingwa wa shirikisho. Yanga leo anadiriki kusema Simba anacheza kombe la kina mama ambalo ni shirikisho. Kama tunakubaliana ili kombe la shirikisho la kina mama, kama tumekubali wana Yanga wamesaini kwamba kombe analocheza Simba la kina mama la wanawake, na yeye ndio kombe pekee aliocheza mpaka fainali, tafsiri sahihi basi Yanga ni mashangazi kwa sababu wamecheza hadi wapi? Fainali. Na ndio maana tunawaita Yanga mashangazi.
Sawa.
Tunaenda kucheza na mashangazi tarehe 8 pale kwa Mkapa.
Sawa sawa. Bwana Mandala, tumalize na hili hapa ili kwa sababu jua linakubabua kweli kweli.
Da.
Umeiva. Umeiva. Pole sana kaka.
Haina shida.
Pengine kurejea kwa Maxi Mpia Nzengeli na ubora wa Pacome unaweza kwenda kupeleka kilio kwa upande wa Simba, tuzungumze mpira huko tukiwa tunafunga mahesabu.
Yanga hawana mchezaji bora. Yanga hawana striker bora.
Dube,
Yanga hawana winga bora.
Maxi Mpia,
Na hatiki pekee inayohesabika ligi kuu ni hatiki ya Mkwala, zilizobaki zote hatiki batili.
Dube
Hatiki ya Dube ni hatiki ya Kwani Musa ya maombi, sio hatiki ile. Tukianza kumchambua Dube sasa hivi utakimbia.
chambua.
Dube ana goli 10. Ukitoa goli 3 za Kwani Musa anabaki na ngapi? Goli 7.
Kwani Musa alifunga vipi?
Wewe ngoja. Baada ya maombi ndo kaenda kufunga goli 3. Ukitoa goli 3 za Kwani Musa anabaki na 7. Ukitoa goli 3 za Engineer anabaki na goli ngapi?
Goli 4. Tulia. Ukitoa goli 2 za wewe, ngoja niache.
Ngoja basi kwanza.
Niache nichambue, usimeruhusu nimchambue Dube. Niache nimchambue sasa, usiniingilie tafadhali. Ukitoa goli 3 za Kwani Musa anabaki na 7. Ukitoa goli 3 za GSM, yani za engineer, anabaki na goli ngapi?
4.
Goli 4. Ukitoa goli 2 za Jibusi anabaki na 2. Dube kwenye ligi kuu ana goli 2, sio striker hatari.
Na assist 7.
Assist hana. Nisikilize. Acheni kuficha waandishi, acheni kuficha, acheni kulea vidonda kwenye ligi. Kuna watu wanahujumu ligi yetu. Kuna watu wanaiharibu ligi kuu Tanzania bara, na ndio maana hata kampuni za kubeti mechi za Yanga haziwekwi, kwa sababu mechi za Yanga zinatabirika. Ndio maana kampuni za kubeti zote zimeshtuka, zote kampuni za kubeti hawaweki mechi za Yanga. Amini ninachokwambia, fuatilieni hili swala, msione sisi tunalopoka. Sisi sio wajinga. Tunajua Rais Karia yani Rais Karia ana nia njema na Tanzania, ana nia njema na ligi kuu. Rais Karia ana nia njema na ndio maana kamruhusu GSM awekeze kwenye vilabu vidogo kwa ajili ya kuvinua. Lakini akili ya Rais Karia tofauti na GSM. GSM lengo lake ni lingine, na ndio maana tunamshtua Rais Karia. Tunajua una dhamira nzuri na mpira, tunajua una hamu na vilabu vifanikiwe, lakini naamini Rais Karia akiamua kupambana kutafuta makampuni kwenye hivi vilabu vidhaminiwe, inawezekana. Tabora United inadhaminiwa na GSM, lakini ndo klabu ya tatu inaongoza kwa wachezaji wengi wa kigeni.
Haidhaminiwi.
Kama hujui, ukitoa Simba, Yanga na Azam, klabu inayofuata ni Tabora, ina wachezaji wengi wa kigeni.
Wangapi wana? Mbona Singida?
Ina Wakongo mle, ina Nigeria. Singida ifikii Tabora.
Wako.
Tabora asilimia 65.5 wachezaji wote wa kigeni na haijadhaminiwa na GSM. Kwa hiyo tuache kuficha kichaka eti GSM anaisaidia ligi kuu. Si kweli. GSM anataka isaidie Yanga iwe bingwa mara kwa mara, biashara zake ziende. Na ndio maana tumeanzisha operation ya kutokomeza GSM family. Tunajua anacheza mechi za kirafiki. Tunamuomba Rais Karia alifikirie hili swala kiundani. Tunajua ana nia nzuri na mpira wetu, ana nia njema na mpira wetu, lakini tofauti na GSM anachokifikiria. Msimu ujao GSM akidhamini ligi, wana Simba tunaandamana tucheze ligi kuu.
Mnaenda wapi?
Narudia, msimu ujao tunauomba uongozi wa Simba Sports Club, GSM akiendelea kudhamini vilabu zaidi ya kimoja, tusishiriki ligi kuu. Hatuwezi kufumbia macho hili swala.
Kwa nini hamshiriki?
Hatuwezi kushiriki ligi. Watu wanacheza mechi za kirafiki kwenye ligi. Unaona wazi kabisa mechi za kirafiki zinachezwa ndani ya ligi, si unaona?
Kwa nini nyinyi msichukue zilizobaki?
Zipi?
Timu zilizobaki.
Tunajua mpira tutaribu ligi. Mo akiamua anaweza kumdhamini mpaka GSM na akamlipa, lakini hawezi kufanya huo ujinga.
Mbona Simba na suasua?
Simba anasuasua wapi? Timu ipo haya, tuangalie kati ya Simba na Yanga ipi timu iliyofanikiwa mpaka sasa hivi? Yanga malengo yake kuipeleka robo finali klabu bingwa, imeenda robo.
Haienda.
Simba ipo robo haipo?
Ipo.
Sasa Simba inasuasua.
Susu.
Simba isuisui, sisi tunajua tunachokifanya kitu gani.